Mimi wacha nianze ni jambo ya Babu Owino. Mimi nataka kusema hivi kwamba my friend Babu Owino, mimi kwangu I support him. Kwa nini aliboycott? Hiyo kwa sababu mimi swali yangu ni moja. Wakati bill imeenda kule parliament, kitu inaguza wananchi, utaona 120 MPs kwa bunge. But when ikifika wakati sasa hii kitu ilikuwa ati Gachagua aende nyumbani, tulikuwa na MPs 300 and something, si ni kweli? So swali yangu ni je, wakati hao wakubwa wanapora inji, wengine wamepora sana, sasa ameonekana wabunge wanaenda kufanya nini? Kumtoa. Lakini bill ikienda kule hakuna MPs. Mimi Mr. Speaker, mimi nasema hivi, yule MP wako constitution ina allow wakati before aende kule bunge kupiga yes or no, anafaa arudi kwa constituency yake na aseme ama aulize hii bill iko kwa parliament, niende ni vote nini? Umewahi sikia kama MP wako amekuja kwa ground akakuuliza bill yenye iko kwa parliament ni tuende tufanye nini? So Babu Owino, mimi na support venye aliboycott is whether kama Raila ako ama yuko. Hata Raila, hata tukiangalia wakati Raila alianza siasa, si alipigana na baba yake ndiye akapata hii uongozi. So it's not a matter of ati Raila kama yuko ama Babu hawezi survive, because Raila hatakuwa forever, mtu mwingine atakuja. Haya, kama namaliza Mr. Speaker, mimi sitaki kuongea mingi. My friend, Gachagua akienda nyumbani ama asipoenda nyumbani inakuhusu na nini? Inakuhusu na nini? Kwa sababu saa hii mimi ningependa bill iende kwa parliament. We don't have IEBC katika hii nchi. Yule mbunge mwenye alikufa Mandera, wale si wanalipa tax. Mmewahi ona kama bill imeenda kwa parliament tunataka kuchagua ma IEBC? So ikifika wakati mtu anaenda nyumbani ndio ma MPs wanaenda kwa parliament. Hiyo si mzuri. Na sisi kama wananchi tusi celebrate because Gachagua anaenda nyumbani. Tuulize Ruto, huyo Gachagua ndio ilikosa ukasema ati tumetenga pesa ya kujenga kitu. Unaona? Number two, my friend, mama yako alikulipia ama baba yako alikulipia school fee ili upate kazi. Sasa Gachagua akienda nyumbani, Ruto ameleta nini? Wewe binafsi venye ulifanya, umeenda shule ukasoma, unaambiwa ati kuna housing affordable, uende ufanye mjengo. Huyu Gachagua akienda nyumbani, unga itarudi chini.
Na Kibaki.
Mimi nikimaliza, jameni, tuache mambo ya kucelebrate kama wakubwa wetu wanaenjoy na sisi hapa chini tunaumiza.
Na Kibaki hapo unga ita
Mimi nitafurahia kama Omos amepewa kazi. Haya, saa hii Wajaluo,
Kuna swali. Tulia tu. Ni swali moja ama ni information?
Asante sana memba mwenye uko floor. Oh, naweza kuuliza tu, unajua kwa nini Gachagua ametolewa? Nini ameimpeachiwa? Unajua? Ongea kitu unajua.
Sawa. Wewe unajua moja.
Mimi kama namaliza, Omos ananiuliza kwa nini Gachagua ameimpeachiwa ama mimi nataka niambie Bwana Omos, wakati uko na bibi yako umeanza kupigana na bibi yako, haifai jirani akimbie sana. Na unaona sasa kama huyu Junet Mohamed, those are the people yenye walikuwa wanasema huyu anaiba, lakini ile kule nyuma walikuwa wanasema hii government ambaye ime nini na Ruto, hii government ilikuwa mbaya. Kwa nini sasa Gachagua sasa ndio mbaya? So mimi sitaki kujua nani ameiba pesa ngapi, na sitaki kujua kwa nini anaenda nyumbani. Mimi nataka kujua ni nini kama wananchi tunaweza benefit aje katika hii government. Alafu kama Wajaluo, nimesikia kama mambo ya Wajaluo ati Wajaluo ni maskini.
Hiyo haiko kwa mada.
Wewe unakuja hapa sasa alafu unaanza kuuliza
So mimi wacha niseme tu Omos, kama ni Wajaluo sahii Raila alifight hadi akaweka hao Wajaluo katika serikali. Ni jukumu la huyo Opiyo Wandayi atafute venye Wajaluo wataingia kwa serikali na atafute venye kazi itafanya nini. Si Raila tena kuja aseme ati tutafutiwe kazi.
Hao wenye wako kwa government ndio watutafutie kazi kama Wajaluo. Ni kama unaona wewe unatafuta kazi, wewe ni Mjaluo. Asante.
Asante.